Simba tayari wanaanza kuonyesha dalili kwamba msimu huu mambo yanaweza kuwa magumu pia. Unajua uwanja wa KMC Simba walikuwa wanatumia ule uwanja kwa sababu hakuna option.
David, kuna kitu kinanichanganya. Yaani mapema zaidi unaweza unaona kwamba Simba mambo yao yanaweza kawa magumu.
Magumu, unajua kwa sababu gani? Brother, timu inapocheza pungufu 9 uwanjani, kwa maana kuna kadi nyekundu, hiyo timu ina effort kubwa sana ya kupambana, kusawazisha na kutafuta matokeo. Unajua kabisa Simba na kugongwa. Haya, unafuata nini? Dabi ni ile kwamba mtu bumper to bumper, pasuka pasuka, pasuka wewe, pasuka wewe. Mwisho wa siku mtu anaondoka na matokeo pale, lakini uko unafungwa mara kwa mara inaondoa pia ile ladha. So to me, ili Simba arejeshe heshima yake, kwanza mfunge Yanga kwenye ngao.
Leo nimemfuata David Pasco FRIJI BOVU, nimeona bwana hapana. Niingie pande fulani hivi ambako jamaa anafanya mbanga zake za kawaida. Kama unavyoona michakato inaendelea. Tunapokuambia football inalipa, inalipa kweli. Leo nipo site kwa FRIJI BOVU David Pasco. Bwana, yani unakuwa site afu na unashushia na wine.
Wine safi inaitwa clean white. Na hii ni wine moja nzuri. Hii ni wine ukipiga msosi, ukipiga pilau lako au wali nazi, unashushia, inafanya digestion mapema, mambo yanakaa sawa. Unajua huku bwana umenitafuta leo hadi umenipata.
Ndio.
Unachimba chimba wewe.
Muhimu, kuna watu wanasema Mimi sifuatilii maisha yako, nafuatilia sana mpira ambao unahusiana na wewe.
Wewe unafuatilia sana maisha yangu wewe. Sasa kuna muda watu wakienda kazini unawaacha.
Mimi hapana, mimi baada ya kuniambia bwana nipo kwenye mbanga zangu naweza kuja.
Leo ni weekend.
Mimi nimekuja, naona mambo sio mabaya.
Leta maneno. Mungu ni mwema. Unajua ukiwa unafanya kazi halali Mungu pia anakutunuku.
Ndio.
Ila ukiwa unafanya kazi za kona kona, maisha yako pia yanakuwa ya kona kona. Kazi haramu kama kubeti mimi sifanye. Yuko mwamba mmoja pale nyuma anabeti huyo. Hapa sasa hivi anawaza ni cash out au vipi, Man U atashinda. Mimi siwezi kuishi maisha magumu hivyo.
Sawa.
Mimi namuomba Mungu na maisha mengine yanaendelea. Namshukuru Mungu. Tuendelee, leta maneno.
Sawa. Bwana, maneno ambayo mimi nataka leo kufahamu, tumeona ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC imetoka. Dar es Salaam Young African wao wamerejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa rasmi kabisa. Simba wanasalia KMC. Nani ambaye unaona hapa anakwenda kuwin? Ambaye anacheza KMC katikati ya mji, katikati ya mashabiki wengi zaidi wa timu hizo, na ambaye anakwenda kidogo katikati ya mji lakini watu wanaona nje kidogo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuanzie hapo kwanza, David.
Kwanza kwenye mechi hizo ambazo ratiba imepangwa nimeona, lakini umeuliza swali zuri tu kwamba viwanja, kwamba nani ananufaika na viwanja. Nimeona Young Africans kwenye ratiba Yanga ameomba uwanja wa Mkapa na amekubaliwa, kwa maana hata ukiangalia kwenye ratiba pale tayari bodi ya ligi wametangaza kwamba Yanga atatumia uwanja wa Benjamin Mkapa pale kwenye mechi zake za nyumbani, na nimeona ratiba yake jinsi ambavyo ipo. Lakini Simba wao wanaonyesha wazi wao watacheza katika uwanja ule wa KMC pale Mwenge kama ambavyo ilikuwa kwa msimu uliopita. Sasa shida ipo kwa Simba. Uwanja Simba tayari wanaanza kuonyesha dalili kwamba msimu huu mambo yanaweza kuwa magumu pia.
Shida kwa Simba.
Unajua uwanja wa KMC Simba walikuwa wanatumia ule uwanja kwa sababu hakuna option.
David, kuna kitu kinanichanganya. Yaani mapema zaidi unaweza unaona kwamba Simba mambo yao yanaweza kuwa magumu.
Magumu, unajua kwa sababu gani? Brother, timu inapocheza pungufu 9 uwanjani, kwa maana kuna kadi nyekundu, hiyo timu ina effort kubwa sana ya kupambana, kusawazisha na kutafuta matokeo. Mfano mdogo tumeshuhudia Kenya, Harambee Stars kwenye michuano ya CHAN wanacheza pungufu, Morocco alitolewa damu puani pale. Tuliona namna kina Angola alivyotolewa damu puani. Huyo Kenya alikuwa pungufu, sio? Sasa Simba alitumia uwanja wa KMC kwa sababu hana option. Kwanza hana uwanja, pili Chamazi kule Yanga ameshaweka mizizi yake. Simba hapati matokeo, akaona akimbilie wapi? KMC kule atapata matokeo. Lakini alikuwa anapambana kwa sababu hana option nyingine. Kwanza akiangalia hana uwanja wake. Lakini point yangu mimi ni kwamba ule uwanja ni mgumu sana kusema kweli kwa timu kama Simba. Unajua Simba ina quality players, wachezaji waliosajiliwa ni professional players ambao wanapenda kukimbia sana uwanjani, fluidity kwa maana kunyumbulika, kuaccelerate. Unanisikia hapo vizuri? Kwa maana kwamba wanahitaji mapana ya uwanja na marefu, mchezaji akimbie akiwa na jinafasi. Yule uwanja ni mdogo. Sasa timu kama uliona Mashujaa namna ambavyo waliwakimbiza Simba, unakumbuka mpaka dakika 15 Kefa kaomba kaongeza. Jafari Kabali funga goli, baada hapo Simba kusawazisha ikawa mtihani mpaka inatokea penati, akaongeza dakika zingine. Kwa nini? Wale ni wajeda, wanafanya sana mazoezi, wana uwezo. Yaani wakikimbia dakika 0 wamefika kwenye goli. Simba alitolewa jasho na Coastal Union pale, tuliona Simba anaongoza goli 2, Coastal anakuja akapiga Ernest Malonga goli la kwanza, Hassan Abdalla akapiga la pili, Kamara alikuwa amesogea juu pale. Kwa nini walikuwa wanafika kwa haraka? Kwa sababu wamezoea, ni uwanja ambao umezoeleka. Lakini ukienda kwenye convoy, ni uwanja la Benjamin Mkapa, ni one of the greatest pitch na wanasema stadium ni kubwa kwa sababu ile East African Central ndio uwanja mkubwa pia ukijaribu kuangalia uwanja mkubwa ni JKT, ule uwanja wa Mbweni pale Meja Jenerali ni mkubwa kwa Simba kwenye eneo la kuchezea, lakini Simba ndio uwanja mwingine mkubwa zaidi. Sasa wachezaji wengi wamezoea wa Simba, na ukisikia kwa Mkapa atoki mtu ni Simba, sio Yanga. Sasa kama Simba kwa Mkapa atoki mtu, why awamu hii hawakwenda kuomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa? Kwa sababu mimi najua kwa nini hawajatumia msimu uliopita. Uwanja ulikuwa kwenye matengenezo kwa ajili ya michuano ya CHAN pamoja na AFCON, lakini tayari uwanja umekamilika, tumeona CHAN imechezwa pale. Unakubali vipi kubaki KMC alafu Yanga unampa favor aende kwenye uwanja wa Mkapa, uwanja ambao Young Africans pale hata uende vipi timu yoyote anakupasua, hata wewe mwenyewe Simba uchomoki pale.
Yaani Simba kwa maana yake hata Septemba 16 anaweza kapasuka.
Ha? Unauliza ule uwanja ule Yanga Unalisha maneno.
Yaani Septemba 16 hii ingawa anapasuka.
Ninataka kusema hivi, Yanga na Simba ule ni uwanja ambao wameuzoea.
Ndio.
Ukisikia kwa Mkapa hatoki mtu ni Simba.
Ni Simba ndio.
Lakini kwenye mechi za kimataifa. Ila sio kwenye mechi za ligi. Mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga ni lini?
Asikumbuki hata mwenyewe.
Haukumbuki? Kwa nini? Kwa nini ukumbuki?
Si Yanga anashinda mara kwa mara.
Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wamezoea ile pitch test, yani ladha ya pitch tayari. Wana feel kucheza pale kwa sababu wanajua mapana ya uwanja, marefu ya uwanja, korido zote za uwanja wa Benjamin Mkapa wanafahamu. Lakini kingine ambacho wewe hujui hujaniuliza, uwanja wa KMC ni uwanja wa nyasi bandia.
Bandia ndio. Vipila vipila vingi.
Uwanja unaumiza ule, mchezaji akiumia injuries nyingi zinatokea. Kwa nini? Kwa sababu ile ni nyasi bandia brother.
Kwa mantiki hiyo.
Uwanja wa Mkapa ni nyasi asilia, nyasi ambazo zimetulia. Mchezaji anaanguka kama amelala kwenye godoro, na timu wachezaji wamezoea kucheza kwenye ule uwanja. Kwa hiyo wamempa tayari Yanga favor mpaka hapo ya kuweza kuenjoy ule uwanja. Kumbuka Simba ndio timu ambayo imeongeza wachezaji wengi sana msimu huu. Sasa wale wachezaji unapowapa uwanja wa KMC wana adopt kutumia ule uwanja mdogo ambao hauna hadhi. Halafu baadaye Simba anacheza michuano ya kimataifa, unamtoa KMC unampeleka uwanja wa Mkapa. Ina maana kwanza inabidi akaanze kuzoea tena mazingira ya uwanja wa kwa Mkapa pale.
Cha kwanza hicho.
Yes, kwa sababu una Mohamed Bajaber Starboy, una Jonathan Sowah mwenyewe, una Alassane Maodo Kante pale, una Nabi Kamara,
Salim Mwalimu.
Nani?
Salim Mwalimu.
Mwalimu, sio Salim Mwalimu bana.
Cheka la maboi.
Anaitwa nani yule bwana? Sio Salim Mwalimu yule bwana. Suleiman Unachanganya.
Suleiman Mwalimu. Sule.
Mwalimu sio mbaya kwa sababu amecheza kwenye ligi. Nasema wale wanaotoka nje.
Ndio.
Kwa wana wachezaji wengi wageni. Kwa wanacheza kwenye uwanja wa KMC kama uwanja wao nyumbani mechi nyingi, alafu baadaye wanaenda ku feel test ya uwanja wa Mkapa kwenye mechi za kimataifa. So inaenda kuwapa pia ugumu. Kwa Simba Sports Club walipaswa na wao wakaombe uwanja wa Mkapa utumie kama uwanja wao wa nyumbani. Kama wote kwa pamoja wataenda kufukuzwa na serikali, kwa sababu serikali itawapa of course mtumie ule uwanja. Kuna baadaye wataambia bwana, tunataka uwanja urekebishwe. Tutaenda huko kwa KMC. Lakini wacha kwanza tuenjoy nini? Uwanja wa Mkapa. Sasa unakubali sasa hivi kuanza KMC alafu unampa Yanga favor aanze kwa Mkapa, unategemea kitu gani? Unatupa taulo mapema.
Mechi yake ya kwanza Dar es Salaam Young Africans anacheza dhidi ya Mtibwa Sugar ambao wamepanda daraja. Unawaona wanakwenda kuhimili vishindo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sifa ambazo upatia uwanja wa Mkapa na squad ya Yanga, na huku Clement Mzize akiendelea kusalia Yanga.
Nani Mtibwa? Sasa mara ya mwisho lini Mtibwa amemfunga Yanga kwanza? Nijibu hilo swali. Mara ya mwisho
Mimi sikumbuki. Sasa hivi wanasema kwamba wao wana booster.
Gani? Amemsajili Wamekusanya kusanya tu watu Turiani, Matombo, Mazimbu pale, Malinyi.
Booster la maana.
Wana wachezaji gani wa kigeni? Yaani kufungwa kwa Mtibwa na Yanga ni kama vile tu Yanga wanajilia tu, yani Yanga ni kama vile tu wanajilia nyama afu wanala zao. Fresh tu. Sasa wewe Mtibwa atamfunga Yanga vipi?
Bwana,
Yaani point yangu mimi ni kwamba wa kumfunga Yanga ni Simba. Na kama Simba hawezi kumfunga Yanga, nani akamfunga Yanga?
Azam.
Azam Ya Ibenge.
ya Ibenge.
Azam mwenyewe kumfunga Yanga ni hatihati pia, alimotea ile, lakini unajua kuangalia Yanga ni timu ya aina gani. Kwa hiyo timu ambazo zina ubavu wa kumsumbua Young Africans ni Azam na Simba, lakini zingine zote ni timu za kusindikiza tu kama mbio za mwenge. Sijui unaelewa vizuri. Kwa kwangu mimi bado Yanga ni Yanga. Ukiniambia Yanga na Simba, Azam, nani unampa nafasi ya kwanza kuchukua ubingwa? It's obvious Yanga bado ana nafasi kubwa. Unapokuwa defending champion na unapokuwa yani Yanga unajua ameongeza tu, ameongezea nyama kwenye kikosi chake. Simba amebadilisha kikosi asilimia kubwa sana. Wachezaji wengi ni wapya pale.
Kwa Simba kila mwaka anasuka.
Kwa hiyo, kwa upande wa Young Africans Yanga ana advantage kubwa hata kwenye dabi ya Kariakoo.
Ukiniambia dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, nani unampa nafasi ya kwanza? Yanga of course. Yanga ana nafasi kubwa ya kumfunga Simba kwa sababu tayari ameshamzoea. Babake Ally Kamwe alisema Yanga ametugonga. Ametugonga kwa mara ya kwanza. Akatugonga kwa mara ya pili. Akatugonga kwa mara ya tatu. Akatugonga kwa mara ya nne. Akagonga tena mara ya tano. Na sasa hivi anatupigia simu anataka akatugonge. Wameshatuzoea kutugonga. Sio, unaelewa vizuri? Aliongea kauli ngumu sana, lakini unapokuwa umemzoea mtu fulani, unajua namna ya kumfunga, unajua muda gani utamfunga. Kwa hiyo Simba ana kazi ya kuprove hilo. Na Simba kama endapo kwenye dabi ya Kariakoo ya ile ya tarehe 13 Disemba, kama atashindwa kumfunga Young Africans, awamu hiyo asihangaike na Mangungu.
Wahangaike na nani?
Waacheni Mangungu wale maisha bana.
Wahangaike na nani?
Fadlu Davids, kwa sababu Fadlu Davids yeye ndo aliomba wachezaji amepewa.
Na
Fadlu Davids hana kisingizio kwa sababu yeye msimu jana mara baada ya kucheza ile dabi alisema asilimia 80 ya wachezaji waliosajiliwa hakusajili yeye. Hawana X factors. Wachezaji hawana hawaamui, hana wachezaji wa kuamua matokeo. Sijui unaelewa vizuri. This time yeye alikuwa anawasiliana na Mo bana, namtaka fulani amepewa. Sasa baba twende uka display uwanjani katuonyeshe ulichopewa. Show us what you got. Show us what you got. Una kitu gani? Yanga amekupasua, utaambia nini? Sasa Mangungu anahusika vipi? Hajasajili yeye. Kwa hiyo point yangu ni kwamba Simba msimu huu anapaswa kumpiga Young Africans. Yaani ajidhatiti kwa namna ambavyo anaweza, nje ya uwanja, ndani ya uwanja, ashinde, kwa sababu akifungwa tena na Yanga hakuna maana ya dabi tena. Dabi ya nini sasa? Kwanza dabi itapunguza mvuto, itapunguza mashabiki. Ishapunguza mvuto, itapunguza na mashabiki. Mnaenda uwanjani kufanya nini? Kwa hiyo unajua kabisa Simba anataka kugongwa. Haya, unafuata nini? Dabi ni ile kwamba mtu bumper to bumper, pasuka pasuka, pasuka wewe, pasuka wewe. Mwisho wa siku mtu anaondoka na matokeo pale, lakini uko unafungwa mara kwa mara inaondoa pia ile ladha. So to me, ili Simba arejeshe heshima yake, kwanza amfunge Yanga kwenye ngao. Akishamfunga kwenye ngao, amfunge tena kwenye mchezo wake. Hata ile nyingine akitoka naye sare au akifungwa sio mbaya, lakini walau umemfunga mara moja au mara mbili, inaweza ikamrejesha Simba kwenye ubora wake. Na mind you, ili uchukue ubingwa wa ligi kuu lazima hizi timu kubwa zifungane.
Kabisa.
Yaani Yanga lazima achukue pointi 3 kwa Simba, alafu anaenda kwenye mahesabu kwa sababu Simba ana guarantee ya kuweza kushinda mechi zake zote isipokuwa tu Young Africans. Yanga pia anaweza kushinda mechi zake zote, alafu anaenda kupiga hesabu kwa Simba. Sasa Yanga ana hiyo advantage, Simba anaenda kama underdog. Simba sasa hivi ni mnyonge, Simba sasa hivi amenywea, Simba sasa hivi yani. Simba ana hali ngumu kwa Yanga. Yaani Simba sasa hivi anatia huruma kwa Yanga. Kwa hiyo Simba ili afanikiwe, aende akatumia nafasi ambazo anapata. Kila chance ambayo anaipata akaconvert iwe magoli. Wana watu wa kufunga. So wakifanikiwa hilo, Simba anaweza akarejesha ufalme wake, lakini akiruhusu kufungwa na Yanga mapema, Simba anaanza kupoteana.